Jirani yako, kuubeba msalaba. Kuubeba nini jamani? Msalaba. Kuubeba msalaba. Kuubeba msalaba. Msalaba. Kuubeba msalaba. Kuubeba msalaba. Kuubeba msalaba. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 24 hadi 26. Natamani tuangalie pale. Tamani tuangalie pale. Mathayo sura ile ya 16 24 hadi 26. Neno la Mungu linasema hivi: Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye ipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa maana atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kuubeba msalaba. Msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Labda nieleze hivi. Katika nyakati za Yesu Kristo, kwa ujumla msalaba ulikuwa chombo cha adhabu kali sana ya Warumi. Na mtu aliyebeba msalaba alionekana tayari ameandaliwa kwa ajili ya kufa. Hana haki tena ya maisha yake. Hana haki tena ya maisha yake. Yesu aliposema mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe kisha ajitwike msalaba wake na kunifuata, alikuwa na maana zifuatazo. Maana ya kwanza ni kujikana kabisa kwa ajili ya Yesu. Lakini maana ya pili ni kukubali mateso kwa ajili ya Yesu. Na maana nyingine ni kumfuata Yesu bila masharti. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu bila nini jamani? Bila masharti. Bila masharti. Bila masharti. Jamani, amina. Haleluya. Sasa katika mazingira hayo ieleweke wazi ya kwamba msalaba ni alama ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa njia ya msalaba tunapata wokovu. Kwa njia ya msalaba tunapata msamaha wa dhambi. Kwa njia ya msalaba tunaokolewa. Kwa njia ya msalaba tunao ujasiri. Sasa ni kwa nini leo tunazungumza kuubeba msalaba? Pengine kesho tutamzungumza Yesu mwenyewe. Jamani, amina. Ila leo hata tuanze sisi wenyewe. Jamani, amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Sasa maana ya kubeba msalaba, tuna maana gani tunaposema kubeba msalaba? Maana ya kwanza ni kujikana wewe mwenyewe kwa ajili ya Kristo. Ni kujikana, ni kujikana kwa ajili ya Kristo.
Ni kujikana kwa ajili ya Kristo, kuacha matakwa binafsi, kuacha matakwa binafsi na kukubali mapenzi ya Mungu. Kuacha matakwa binafsi na kukubali mapenzi ya Mungu. Kuacha matakwa binafsi na kukubali mapenzi ya Mungu. Ulishawahi kukutana na muombaji ambaye ameacha matakwa yake binafsi na kukubali mapenzi ya Mungu? Utaona mambo yanayofanyika kwa mtu huyo sio ya kawaida. Ulishawahi kukutana na mhubiri ambaye ameacha matakwa binafsi na kukubaliana na mapenzi ya Mungu? Ukikutana na mtu wa namna hiyo, utaona mwenyewe mambo yanayofanyika sio ya kawaida. Jamani, haleluya. Kwa tumesema ni kuacha matakwa binafsi. Tunaposema kujikana, kuacha yale matakwa binafsi na kukubali mapenzi ya Mungu. Jamani, haleluya, watu wa Bwana. Lakini pia maana nyingine ni kukubali mateso kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani unayapokea, unakubali gharama, jamani, amina, za kutembea na Yesu. Unakubali ile gharama ya kuwa na Yesu. Unajua kuna mtu mwingine anafikiri kuwa na Yesu ni kuimba tu peke yake, ama ni kwenda tu kanisani peke yake. Hapana, ni kukubali ile gharama ya kuwa pamoja na Yesu, ya kutembea naye, ya kuambatana naye. Jamani, amina. Unakubali zile gharama. Zipo gharama mbalimbali, ziko nyingi tu. Mfano mojawapo wa gharama ni pale ambapo unaweza ukawa uko mahali fulani, alafu wote hawako sawa na wewe, hawako sawa na kile unachokiamini, na wanakuona kama umepotoka, na pengine wakatamani ufanye kama wao wanavyofanya, na ukawaambia hapana, hiyo ni dhambi. Na wanasema wewe acha mambo yako, usituletee mambo yaliyopitwa na wakati. Haya maisha ndiyo yaliyokulea. Wanakuambia tangu ukiwa mdogo tulikuwa tunaabudu hapa kwenye huu mti, wewe unatuletea imani ngeni. Punga mkono wako. Waliookoka na wanaoelewa kwamba gharama ya wokovu ni nini, hapo ndipo inatakiwa kuonekana na kulipwa. Wakati wengine wanapiga magoti na kuabudu miungu, wewe unasema hapana, mimi ninajua huko ni kweli tulikuwa katika zama za ujinga, ninajua anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu aliye hai. Makofi ya utukufu kwa Mungu wetu. Gharama zinalipwa. Haleluya. Sema amina katika jina la Bwana. Unakuwa kijana, sema amina, unakuwa kijana lakini haumtendi Mungu dhambi. Hizo ndio gharama. Yaani kijana, yani unakuwa kijana lakini umeokoka kama wao. Haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Wewe ni mwanachuo, sijui uko pale mlimani, sijui uko Mzumbe, popote pale ulipo, lakini ukiwa na Yesu ndani. Wakati wengine wanajichanganya na kuvurugwa na dunia, wewe unabaki umenyooka, unatembea na Yesu kwa namna anavyotaka. Jamani, haleluya. Ni kukubali kulipa gharama kwa ajili ya Yesu Kristo. Jamani, amina. Mimi siwafichi, kama gharama zikilipwa kule mbele nitakwambia, kama gharama zikilipwa, swala la watu kuponywa kansa wala sio swala la kutafuta tena kwa manati. Swala la mtu kuponywa TB sio swala la kutafuta tena. Swala la mtu kuponywa uvimbe ni kama mchezo vile. Nasema ni kama mchezo vile. Ni kama mchezo. Sikufichi. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie Yesu akiwepo mahali chochote kinawezekana. Sema wa. Sasa kama mahali ambapo yupo Yesu chochote kinawezekana, hapo si ndio mahali muhimu? Jamani, amina. Hivi unajua kama umeitwa na mheshimiwa mahali fulani? Jamani, amina. Hivi unajua unafundishwa hata namna ya kwenda kuongea naye? Kama ndio mara ya kwanza unafundishwa, pengine kama kuna itifaki ya mavazi watakwambia.
Kwa kweli mavazi ya aina hii hapo huwezi kuruhusiwa. Jamani, amina. Haleluya. Lakini pia wanakwambia tafadhali hakikisha umezingatia 1 2 3 4 5. Tunaelewana watu hapa? Sasa sembuse, sema sembuse. Sijui itakuwa ni Kiswahili hicho au ni Kiswahili. Usije tu kasema sambusa. Jamani, amina. Itakuwa kwa huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Bwana Mungu Mwenyezi, Simba wa kabila la Yuda. Nataka nikwambie, lazima iwepo itifaki yake ya namna ya kutembea naye. Kama tunataka miujiza, kama tunataka maajabu yatendeke, lazima uelewe iko itifaki ya kimbingu. Iko itifaki ya kimbingu. Ikizingatiwa, vipofu wataona, wagonjwa watafunguliwa. Jamani, haleluya. Hatutaki ibada mara hii na wakati huu. Ibada mtu anakuja mgonjwa, anatoka mgonjwa, anakuja kiziwi, anarudi kiziwi, anakuja na uvimbe, anaondoka. Tumesema hapana. Nasema hapana. Sema tena hapana. Tena tena hapana. Hey, watajuaje Mungu wetu yuko hai? Unajua hatumsemi Yesu. Unajua kipindi hiki tunaadhimisha. Jamani, amina. Lakini tukio hili lilishafanyika miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo hatumsemi Yesu aliye kaburini. Tunamsema Yesu aliye hai. Tunasema tunamsema Yesu aliye hai. Hatumsemi Yesu hayati. Kwa hiyo lolote linawezekana. Hata hicho kinachokuchanganya kinawezekana. Hata hicho kinachokutatiza kinawezekana. Haleluya! Kubali kulipa gharama. Gharama zinalipwa. Jamani, amen. Niliwahi kuwasimulia hapa nafikiri mwaka jana. Nikamwambia siku moja Mungu akaanza kunisemesha mwezi wa 9 mwaka juzi. Maana yake kinabii huu mwaka huu. Kinabii huu mwaka huu. Alo, kuna maajabu yanaenda kutokea. Haleluya! Unajua ikawaje? Mwezi wa 9 ananiambia mwaka juzi. Ananiambia mwanangu, nataka nitembee na wewe, hebu eleweka. Mbona sikuelewi? Sasa mfikiria sasa. Ninaambiwa mimi mchungaji ujue. Mbona sikuelewi? Sasa na mimi namwambia Mungu unielewi nini? Na mimi mbona nawe sikuelewi sasa? Hatuelewani sasa. Kumbe yeye shida yake ilikuwa ni yale maisha. Unajua kwenye safari hii ya wokovu kuna wakati wa uchanga. Sawa? Na kuna wakati wa kuelekea utu uzima. Sasa kuna maisha ya uchanga lazima uyaache. Kuna maisha ya kuelekea utu uzima. Hapa kuna vitu vya kufanya. Kama mtu anayetaka kuelekea utu uzima, kuna mabadiliko ya kimuonekano, hata ulaji. Ninyi wazazi ambao mna baadhi ya watoto ambao wanainukia inukia, kuna umri ukifika unashangaa, huyu mtoto mbona anaondoka msosi mkubwa namna hii, hata ananishinda na mimi mwenyewe. Unaweza ukasema mbona ni kama kuna nguvu za giza. So nguvu za giza ni zile hatua za kukua. Amefika kiwango ambacho ili aongezeke zaidi ya pale lazima ale kichakula kinachoendana na kasi anayotakiwa kutembea. Si unajua hata ukishakuwa mtu mzima, hata ile speed ya kukua inajua inapungua, unaanza kwenda polepole, maana ukienda haraka utafika mwisho mapema. Hey! Mwamba ni Yesu, Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya.
Ni Yesu mwamba. Oh, mwamba.
Kitamase tayama. Ikipasa taya. Hatutaki ibada kame. Hatutaki ibada kame. Hatutaki ibada ambazo Mungu hayupo.
Yes.
Hatuzitaki. Hiyo ndio itifaki yake.
Yes.
Kubali kulipa gharama. Nasema kubali kulipa gharama. Na huwezi kulipa gharama bila kujikana. Hivi unaelewa neno kujikana kwa lugha nyingine rahisi na nyepesi ni kujikataa. Sasa imefika mwaka jana ile tarehe 1 sijamwambia mama mchungaji. Na kumbe Mungu ameshakamatana naye kwenye kona. Ameshamwambia kwamba ikifika tarehe fulani no kuonja chakula. Hapo ni mwendo tu, ni mwendo mpaka nifike mahali ninapopataka mimi. Na ndio maana pia naomba niseme hivi, wale ambao pengine Mungu amewajalia neema pengine ya kuwa na muda na Mungu akumtafuta Mungu, hemu ondoa kiburi. Usikubali kuingia kwenye mtego wa kiburi. Elewa tu kwamba hata kama unaweza kukaa kwa muda mrefu, elewa kwamba ni jambo ambalo haukustahili, ni neema ya Mungu iliyoachiwa juu yako tu. Jamani, amen. Kama unaweza kumpigia Yesu makofi, mpigie. Yamandeliba. Katika jina la Yesu. Kwa ni kukubali mateso ama kukubali kulipa gharama ya kuambatana na Yesu. Lakini maana ya mwisho ni kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Yesu. Ni kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Yesu. Tunaposema tuna maana gani? Kubeba msalaba ni kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Yesu. Kikamilifu. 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 Hallelujah. Sema amina. Aha. Hemu naomba hapa. Naomba hapa. Nichague mtu. Niombe pale. Kule kamanda pale karibia na nyuma, sijui siti ya pili ya tatu kutoka nyuma. We mwenyewe uje huko mbele. We unaigeuka wewe huyo huyo. Jamani, amina. Maana unaweza ukatafuta mtu akawa ameshiba, alafu mwisho wa siku mkapoteana na mfano ukapotea. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Tunasema ni kujitoa kikamilifu. Kujitoa kikamilifu kwa ajili ya nani? Sema kwa ajili ya Yesu. Hiyo ndiyo ina maana ya kubeba msalaba. Wangapi wako tayari kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Yesu? Mgongoni hapa. Njoo, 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 njoo. Nishike. Hujawahi kubeba? Mbona kama umesahau? Leta mkono. Jamani, haleluya. Huyu alibebwa siku nyingi mpaka amesahau. Jamani, amina. Tunaposema tunajitoa kikamilifu kwa ajili ya Yesu, 100% beba zile gharama ambazo zinapaswa kubebwa kwa ajili ya Kristo. Unapozibeba 100%, maana yake ni kwamba popote utakapokuwa utakuwa umembeba Yesu. Zile gharama zimefisha. Jamani, ile neema uriamasata, unambeba Yesu. Wanawake wambebe Yesu, wababa wambebe Yesu. Kitakachotokea, sikiliza nikwambie, watu wakija hapa watafunguliwa, hata pasipo kuwekewa mikono watafunguliwa.
Hata pasipo kuwekewa mikono watafunguliwa. Wengine watakuja kuokoka, hata usipowaambia waokoke watakuja kuokoka. Kubali kubeba, kulipa gharama kikamilifu kama inavyotakiwa katika jina la Yesu. Jamani, amen. Kwa sababu mimi mwenyewe ni wa Yesu. Haleluya. Na nimeletwa kwenye shamba la Yesu. Jamani, amina. Kwa hiyo ninachojua kila kitu ni cha Yesu. Haleluya. Beba, lipa zile gharama, jitoe kikamilifu. Wanaume tujitoe kikamilifu. Vijana, tena vijana nyie, sema vijana. Vijana, sema vijana wao. Ni muhimu sana kuelewa hili. Yaani wewe unazo nguvu. Yaani wakati mwingine ukifeli mpaka shetani mwenyewe anashangaa, sema hili jamaa siku likijielewa hili, tutakuwa hatupumui. Kwa hiyo tulikandamizia hapa hapa kabla halijaelewa. Punga mkono wako. Maana jua siku utakapogundua, siku utakapoelewa utakavyomfumua. Sasa kabla hujamfumua, ukiwa katika hali ya kuduaa, hapo hapo ndo anakufinyilia zaidi. Kandamiza. Unakuwa na mbio nyingi lakini uko pale pale. Kila akikuuliza, vipi mwenzetu, niko kwenye mchakato. Vipi mwenzetu, mipango natafuta. Angalau basi ukitafuta tuone maajabu. Kwa sababu pamoja na mambo yote yote ambayo tunayafanya tukiwa hapa duniani, kipaumbele cha kwanza, hata kama hauna cheo chochote kanisani, kipaumbele cha kwanza, jamani, amina, ni kumtumikia Mungu aliye hai. Ngoja nikuonyeshe aina tatu za wito. Jamani, amina. Aina ya kwanza ni wito wa sisi wote tumeitwa kutoka dhambini. Jamani, amina. Na aina ya pili ni wito wa kila mtu aliyeokoka anaitwa kumtumikia. Sasa hapo haijalishi wewe ni shemasi, sio shemasi, hauna cheo chochote, Mungu amekuita umtumikie. Tunaelewana? Na hicho ndio kipaumbele cha wote. Lakini aina ya tatu ya mwisho ni wito maalum wa kichungaji. Sasa tuachane hiyo, turudi pale. Ndio maana nikasema kwamba kipaumbele chako cha kwanza ni nani? Ni Mungu aliye hai. Ndio maana unapaswa kujitoa kikamilifu. Kuna vitu hautaviona, kuna mahali hautafika, utabaki unashangaa, kwani inakuaje hivi, nafeli wapi? Shida iko hapo. Na mara nyingi shetani huwa anatamani watu ambao wanaomba ila sio sana, wanajitoa lakini sio sana. Yaani unakuwa mwaminifu lakini kidogo. Unakumbuka ile sentensi ambayo Farao alimwambia Musa wakati unatoka kuelekea nchi ya ahadi. Aliwaambia nendeni lakini msiende mbali. Punga mkono wako. Ndio maana unaweza ukawa umebanwa kwenye kona fulani, ukaruhusiwa kufanya mambo mengine yote, ukabanwa kwenye kakona kamoja kakutokuwa mwaminifu. Ndio maana hapo nimekwambia ni kujitoa kikamilifu. Ukiangaliwa kwenye maombi, uko sawa. Mambo ya kalama, hicho ni kitu kingine. Kuna yale maombi kama kanisa, kama jumla ya Wakristo wote duniani. Jamani, amina. Ukipimwa kwenye engo ya kumpenda Mungu, hata kama hakijafikia kiwango cha 100%, lakini kuna hatua zinaonyesha kwamba kuna mahali unaelekea. Kujitoa kikamilifu. Jamani, haleluya tena. Mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu. Niliwaambia siku moja mabinti, ilikuwa ni kanisani nafikiri. Nikawa nashangaa. Yaani ni kama wao na vijana fulani wa umri fulani. Yaani wao walikuwa wanajifanya ni kama vile wakija kanisani ni kama wamekuja kutusindikiza. Wao hawahusiki. Wakati pilika zinaendelea za kuomba, sijui za nini, Unashangaa yani wao ndio wako wanaangalia, naangalia yule mama fulani sema anamhurumia hata kumhurumia vile ambavyo pengine alikuwa amejipaka poda yake vizuri, lakini sasa saa ile ni kama poda yake inaharibika. Sasa Mungu, hapana. Wakipiga macho hivi wanaanza kucheka, wanaona kama vile wanasindikiza. Nikawaambia wanangu, sikizeni niwaambie, Mungu amewapa neema nyie kufahamu mambo haya mapema. Huo ni mtaji mkubwa sana. Kama utaitumia fursa hii, kesho yako itakuwa ya baraka sana kuliko unavyofikiria. Baada ya hapo mpaka watoto tunashangaa wanavikwa nguvu za Mungu. Jamani, haleluya, watu wa Bwana. Kwa asiwepo chonde chonde, asiwepo mtu ambaye anaweza akaja hapa kama msindikizaji. Jamani, haleluya, watu wa Mungu wali hai. Pe Yesu makofi tena mazuri. Kwa hiyo ubebe msalaba. Kwa sababu ni kwa nini tubebe msalaba? Kwa nini tubebe msalaba? Jamani, haleluya. Sababu ya kwanza ya kubeba msalaba, ya kwanza kabisa ni agizo la moja kwa moja kutoka kwa Yesu. Unajua chochote ambacho Yesu anasema, achana na mambo ya maswali. Na ndio maana ukitaka uwe salama, mfuate Yesu bila ya masharti. Mfuate Yesu bila ya masharti, usimwekee masharti. Unajua kuna mtu anakuambia, anamwambia Mungu asema okay, nitatembea na wewe, nitafanya kitu hiki. Usiponifanyia basi nitaachana na wewe. Achana hayo mambo. Mfuate Yesu bila ya masharti. Kwa nini? Ni agizo la moja kwa moja la Yesu Kristo kubeba msalaba. Ni agizo la moja kwa moja la Yesu Kristo. Lakini pia sababu nyingine ni njia ya kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Kipimo kinachothibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni namna ambavyo unakubali kubeba msalaba. Ninaposema kubeba msalaba ni kulipa gharama ya wokovu. Jamani, haleluya.